Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tuendelea na sehemu ya 4 ya simulizi yetu Mapenzi Yananitesa, ikiwa ni mkono mahiri ya kwake mwanadada Tuganile Mwakalele. 0714443433 unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari hizo. Kwa maoni na ushauri unaweza kuwasiliana nasi Simulizi Club 0743 217 523. Ni sauti yangu Malikia ikiwa inakuletea mkasa huu. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo yule Judith mama yake yule ambaye anaishi naye sasa hivi alianguka na kutoka damu puani. Sasa kengele ya hatari ikagonga kichwani kwake kwa sababu yule mama wa kwanza alishamwambia kwamba anampa siku 3 amwombee msamaha ili arudi ndani kwake. Wengi nadhani tunatamani kujua ni kipi kiliendelea. Basi ungana nami ili upate kufahamu. Ghafla kengele ya hatari ikalia kwenye akili yangu kuwa leo ni siku ya 3. Nikaogopa sana. Nikaogopa sana kwa hili. Niliinuka kwa kutetemeka sana na kumsogelea huyo mama huku nikiita watu kwa ajili ya msaada. Baba aliyekuwa chumbani kwa muda huu pamoja na kaka zangu walitoka kwa haraka. Hata wenyewe walishangaa huku akiuliza kuwa ni kitu gani kimemkumba mama. Sikujua mimi na wala sikuwa na jibu zaidi ya kusema tu nimemwona akianguka basi. Usafiri ukatafutwa kisha mama akapelekwa hospitali, ila mimi niliachwa nyumbani kwa ajili ya kuangalia wadogo zangu. Akili yangu haikuwa sawa kabisa. Nilikuwa namwombea tu mama awe salama. Kaka zangu walirudi na kuwauliza habari za mama. Muda huu huu ndipo mtoto wa kwanza wa mama yeye alifika hapa nyumbani, maana kidogo alikuwa anachelewa kutoka shule. Basi kaka naye akawa anaeleza, inasemekana mama amesukumwa na kuanguka. Mimi ndiye nilikuwa sebleni, sikuona mama akisukumwa kabisa. Basi nikasema mama hakusukumwa ila alianguka mwenyewe. Ni kitendo cha ghafla sana, hata mimi sikutegemea. Mtoto wa kwanza wa mama alijulikana kwa jina la Kisura aliongea na kuuliza kwa makini, mnaongelea nini? Kaka akaanza kumweleza kuhusu walivyomkuta mama na hospitali walivyosema. Niliona ambavyo huyu dada yangu sononeka, hata mimi ningesononeka hivyo hivyo. Na akataka muda huu apeleke hospitali kumuona mama. Kwa hiyo kaka mkubwa akaondoka na yeye kuelekea hospitali. Mimi nilibaki na kaka wa pili sasa pamoja na wadogo zetu wengine. Huyu kaka wa pili alijulikana kwa jina la Peter. Akaniambia kabisa, jiandae kwa majibu Judith, na uombe sana mama apone ili aweze kusema kilichomtokea. Bila ya hivyo wewe ndio utakuwa mshtakiwa namba 1. Nikashangaa na kusema, ila kaka Peter, sijamsukuma mama. Nani atakayekuamini? Baba mwenyewe amepata mashaka baada ya maelezo kuwa inaonekana mama amesukumwa. Nani atakayekuamini kuwa mama ambaye hakushambuliwa na chochote kuanguka tu mwenyewe? Kaka jamani, nimsukume mama kwa nini? Mama anatupenda sana, anatujali, na kwa nini msukume? Moyo wa mtu kichaka, ukweli wote unaujua kwenye moyo wako. Wewe ndio mwenye ukweli, inasemekana umemsukuma na utatoa maelezo juu ya hilo. Nilishangaa sana. Hata kaka yangu akaelekea chumbani kwake na kuniacha nikiwa naendelea kushangaa. Kwenye mida saa 2 usiku nikiwa napakua chakula mezani kwa ajili ya usiku, niliona mlango ukifunguliwa na akaingia Kisura, yani mtoto wa kwanza wa huyu mama mpya, pamoja na askari wawili. Kisha akanisogelea na kuniambia kuwa niko chini ya ulinzi, natakiwa kwenda kujieleza kituoni. Nilishangaa sana haya mambo, sikuwahi kuyafikiria kabisa. Askari wakanichukua na kuondoka na mimi. Nilifika kituo cha polisi na kuchukuliwa maelezo kuwa nafahamu nini kuhusu kuanguka kwa mama. Na mimi nilieleza ambavyo nilimuona mama akianguka, ila kwa siku ya leo nilitakiwa rumande na kuachwa nilale hapa. Nilisikitika sana na machozi yalinitoka. Ni siku chache tu baada ya kuona niko kwenye usalama na uhuru sasa, ila nalala rumande kwa kosa nisilolielewa. Nilishangaa sana. Sikuwa na uzoefu kabisa wa mambo ya polisi, ila ilinibidi tu nikubali kuwa leo nimelala rumande. Siku ya leo palipokucha, askari alikuja kunitoa. Nikamkuta baba, ambapo niliruhusiwa kuondoka. Basi baba akaniambia, kwa usalama wako Judy, nitakupeleka kwa mama yako mdogo ukaishi huko ili mambo yakae sawa.
Nikamuuliza baba kuhusu hali ya mama. Naye alinijibu, tuendelee kumwombea tu, bado haipo sawa. Sitaki uwe nyumbani kwa sasa, maana hakuna anayeamini kama huhusiki kweli au unahusika. Kwa jambo la msingi ni vyema uende kuishi mbali. Vipi kuhusu shule baba? Kwa sasa subiri kidogo niweke mambo sawa. Kama itapita wiki ukiwa huko, basi itabidi uanze kutokea huko kwenda shule. Uenda katulie kwanza kwa mamako mdogo. Sikuwa na cha kusema, ingawa sielewi kabisa mustakabali wa maisha yangu. Tulifika kwa mama mdogo na kumkuta mama mdogo, ambapo baba alimueleza kuwa ananiombea nafasi ya mimi kuishi nyumbani kwake. Shemeji, kweli kabisa huyu Judy ni mtoto wa dada yangu, ila tabia yake ndio inanishinda shemeji. Nitawezaje kuishi naye ikiwa anamtaka mume wangu? Naomba ukae naye japo wiki moja tu, nitafanya jambo juu yake. Alilala hapa kwangu siku moja tu akaleta maswaibu. Naogopa sana asije akaleta mimba hapa. Baba akatulia kimya kwa muda na kuniangalia mimi, ambapo hata mimi nilikuwa kimya tu kusikiza mashtaka ninayopewa. Baba akamwangalia mama mdogo na kumuuliza, mtoto akinyea kiganja chako cha mkono unakikata? Mama mdogo akajibu, sitakikata, nitakisafisha, ila sitamweka tena kwenye hicho kiganja. Baba akainuka na kumwambia mama mdogo, Faraja, huyu ni mtoto wa dada yako. Kama utaamua kumfukuza, haya, ila mimi najua yupo kwenye mkono salama. Kisha baba akaondoka zake. Mama mdogo aliniangalia kwa chuki sana. Kwa kweli nilimshangaa, yani kama sio yeye ambaye alikuwa akinifariji kijijini wakati wa msiba wa bibi. Mama mdogo hakuongea kitu chochote kile na mimi hadi usiku unafika. Tukapata chakula na usiku nikaenda kulala. Ila kwa sasa nikawa nimeelewa mazingira na kufanya nifunge mlango kabisa kwa ndani wakati nimelala. Kulipokucha tu ndipo nilipotoka chumbani. Hapa sasa mama mdogo akaongea na mimi. Judy, sio kwamba sikupendi, sio kwamba nakuchukia. Wewe ni damu yangu. Wewe ni mtoto wa dada yangu. Ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Judy, wewe bado ni binti mdogo, najua utakuwa unafanya vitu bila kujua maana yake. Usicheze na kitu kinachoitwa mapenzi mwanangu. Mapenzi yanauma tena yanachoma sana. Mimi nampenda sana babako mdogo. Nimetoa nusu ya maisha yangu kwa ajili yake. Kwa swala la kusikia wewe unamtaka babako mdogo limeniumiza sana. Sitaki kumkosa katika maisha yangu. Ndio maana unaona kama nakufukuza kwenye nyumba yangu. Sababu mama mdogo aliongea kwa ustaarabu, ikabidi nianze kumueleza ukweli ilivyokuwa hadi mimi kukimbilia kwa majirani. Mama mdogo akashangaa sana kuniuliza vizuri. Kwa hiyo ile siku ulikaa kwa majirani? Ndio mama mdogo. Hakuna aliyejua kilichotokea, sikutaka kusema kwani niliona itakuwa kama nakudhalilisha wewe. Jamani, kwa hiyo mwanaume anataka kukubaka. Ha? Jamani. Ila nampenda sana. Sikia Judy, tukubaliane jambo hili hapa. Jambo gani mama mdogo? Nampenda sana mume wangu. Na sitarajii kuachana naye kabisa. Kwa nikipata tenda, tutakuwa tunaenda wote na kurudi hapa nyumbani hadi babako atakapokuja kukuchukua. Siwezi kukuacha hapa mwenyewe, naogopa sana. Sawa mama mdogo. Nilifurahi kuona mama mdogo sasa ameanza kunielewa. Kwa sasa mama mdogo alikuwa anaongea vizuri na mimi, ila baba mdogo alionekana wazi kunichukia. Hata alimwambia mama mdogo mbele yangu kuwa nirudishe kwa baba yangu. Ila mama mdogo alikuwa akimsihi kuwa sitoishi sana hapa nyumbani kwao, bali nitaondoka tu baba akimaliza kujipanga. Nilikuwa siendi shule kwa sasa, maana baba alishasema kuwa ataangalia wiki ikipita, kama bado nitakuwa huku basi atajitahidi ili niweze kwenda shule kwa kutokea huku. Mama mdogo akaniambia leo kuwa kesho nitaenda naye kwenye kazi, maana amepata tenda. Nilikubali na kufurahi sana, kwani najua hapa nitajifunza jambo jipya la kufanya. Muda wa kulala nilikuwa nahakikisha siachi mlango wazi, yani nafunga na komeo kabisa. Tena nilikuwa sitoki usiku ili nisijepata madhara toka kwa baba mdogo. Leo kama mama mdogo alivyosema, nikaenda naye kwenye kazi. Nikafanya naye kazi kwa kumsaidia mdogo mdogo. Na alikuwa na vijana wake kama watatu hivi wa kumsaidia. Kwenye mida saa 8 hivi nilishikwa na haja ndogo. Nikamwambia mama mdogo, ambapo alinielekeza vyoo vilipo. Basi nikaenda chooni. Nilipoingia sikuona sehemu ya kuhakikisha mlango umejifunga kabisa. Kwa hiyo nilichuchumaa huku nimeshikilia mlango ili mtu asifungue. Ila ghafla mlango ukafunguliwa. Nilishtuka sana. Akaingia mkaka mmoja hapo ambaye anafanya kazi kwa mama mdogo. Kisha akafunga mlango kwa nguvu. Mpenzi msikilizaji, Hii simulizi ndio inazidi kunoga. Kama ulifuatilia ile simulizi ya Like Birthday ama Chumba cha Siri na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa na huyu mwanadada, basi nadhani utakuwa unauelewa vizuri sana huu mkono wake. Simulizi Club pekee unaweza kupata simulizi hii kwa njia ya sauti. Nami Malkia 0743217523 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana nasi. Usitoke hapo na kuendelezea huu mwendelezo ili upate kuburudika na kuelimika. Simulizi Club, elimu na burudani kiganjani mwako. Nipo kwa ajili yako. Huyu kijana alinziba mdomo. Nikaona sasa mwisho wangu umefikia. Ila sikutaka kubali kabisa kubakwa. Tena nibakwe kizembe. Yaani nilipambana na kijana mule chooni. Licha ya mimi kuwa mdogo na yeye kuniziba mdomo hadi tukang'oa bomba la maji kwenye hiki choo sababu ya mapambano, kijana akafungua mlango na kutoka nje kwa haraka. Nilikuwa nimeloa chapa chapa huku na hema kwa nguvu na kutetemeka. Muda kidogo akafika mama wa makamu hapa na kuanza kulalamika. We binti, umeharibu bomba langu, kwa kweli utalipa. Mama mdogo naye akaja na kuniuliza, ulikuwa unafanya nini Judy hadi kuharibu bomba? Sikuweza kujibu kwani nilikuwa na hema kwa nguvu sana na kutetemeka, maana nilijaa na hasira za kutosha. Niliona nikionewa sana na maisha. Waliongea mengi sana hapa. Mama mdogo akanishika mkono na kwenda kukaa na mimi huku akinifokea. Kwa nini unanitia hasara hivi Judy? Una shida gani wewe mtoto? Bado sikuweza kujibu. Mama mdogo akachukua simu, nikajua wazi anaongea na baba. Shemeji, kwa kweli nimechoka. Nimemchoka mtoto wako. Nimemchoka kabisa. Hafai, tena hafai hata kidogo. Hapa leo kanitia hasara 50,000 shemeji. Unadhani nitafanya nini mimi? Kisha nikamsikia mama mdogo tena akisema, bora utume hiyo hela na kuja kumchukua binti yako. Siwezi kuishi naye tena, siwezi mimi. Kisha mama mdogo akakata simu, alafu akainuka na kuendelea na kazi zake. Sio kwamba sikutaka kueleza kilichonipata, ila nilikuwa nina hasira mno kiasi kwamba nilishindwa kuongea kabisa. Muda wa kurudi nyumbani ulipofika, mimi na mama mdogo tulirudi. Ile nguo yangu ambayo ililoa ilikaukia kwenye mwili wangu. Tulifika nyumbani kwenye mida ya saa 11 hivi. Moja kwa moja nilipitiliza kulala tu. Palipokucha sasa nilijiona nipo sawa. Mama mdogo alikuja kugongea mlango wa chumbani, nikamfungulia, akaingia na kukaa, kisha akaniuliza, Judy, tatizo ni nini? Unajua sikuelewi kabisa. Nikaanza kumueleza mama mdogo kuanzia mwanzo hadi mwisho, ingawa sikujua kama ataamini maelezo yangu. Kisha mama mdogo akaniambia, ila we Judy, hata sijui utakuwa na kitu gani. Hivi unamjua yule kijana alivyokuwa mpole? Kwenye wafanyakazi wangu wote, kijana yule ndo mpole sana. Hata anashangaa kabisa. Au una mapepo? Una mapepo ya kufanya watu watake kukubaka? Hebu sema vizuri. Hata mimi nashangaa mama mdogo. Haya, babako anakuja kukuchukua leo. Kwa kweli mama angekuwepo, ni bora ungeishi naye, maana sioni kama unafaa kuishi na mtu yoyote yule mbali na mama kabisa. Mambo yako yanasikitisha sana Judy. Nilimsikiliza mama mdogo, kwa kweli hata mimi sikujua ni kitu gani kinanisumbua. Ila naona shida tu. Ila naona shida tu ya maisha inaniandama. Ni kweli baba alifika leo na kunichukua huku akimshukuru mama mdogo kwa kuishi na mimi kwa huu muda. Tukiwa njiani tunaondoka na baba, akaniambia hatuende nyumbani. Ila kuna shule ya bweni nimekutafutia. Utakuwa unalala huko huko. Na mimi nitakusaidia sana kwenye masomo yako. Nahitaji angalau ufike kidato cha 4 ili tuangalie namna ya kusaidiana zaidi. Niliitikia tu na kuuliza hali ya mama. Mama anaendeleaje? Akaniambia jambo ingawa hawezi kuzungumza. Kwa siwezi kurudisha nyumbani maana sio salama kwako. Ni kweli sikwenda na baba nyumbani, ila moja kwa moja nilienda naye kwenye hiyo shule ya bweni. Hata mimi binafsi sikujua baba kafanya lini uhamisho, hata sielewi. Ila nilipelekwa na kukabidhiwa kwa walimu. Baba akalipa mahitaji muhimu ikiwa ni pamoja na sare za shule. Nikaendelea hapa na masomo yangu rasmi sasa. Kwa kweli maisha ya bweni yalikuwa tofauti na nyumbani.
Ni bora huku bweni tulikula na karibia wanafunzi wote tulikuwa tunapata huduma muhimu. Kitu pekee kilichokuwa kigumu kwangu ni mahitaji yangu kama mtoto wa kike. Maana sikuwa napatiwa pesa kabisa. Kama sabuni naomba kwa wanafunzi wenzangu, mafuta ama nikiingia kwenye siku zangu ndio tatizo kabisa. Ila niliamua kujitoa muhanga na kumueleza mwalimu mmoja wa kike ambaye alikuwa akijitolea kila ninapoingia kwenye siku zangu. Ananipa mikate, yani najistiri, nguo za kujistiri. Likizo ya mwezi wa 6 ikafika. Nikawasiliana na baba kupitia simu ya mwalimu na akasema nibakie tu shuleni. Ni kweli nilibaki shule. Tulikuwa kama wanafunzi watatu tuliobaki, nadhani nao wenzangu kama mimi tu. Likizo ya mwezi wa 12 ilifika. Sasa likizo hii tulitakiwa wanafunzi wote turudi nyumbani. Baba aliongea na mwalimu. Basi yule mwalimu ambaye hunisaidia vitu vya kujistiri nikivaa kwenye siku zangu ndiye alichukua jukumu la kuishi na mimi. Huyu mwalimu hakuwa na mtoto na alikuwa akiishi mwenyewe kwenye nyumba yake. Alikuwa na upendo sana kiasi kwamba hata mimi nilimpenda sana. Alijulikana kwa jina la Madam Pendo. Basi nilikaa vizuri sana nyumbani kwake hadi likizo ilipoisha na kuendelea na masomo. Maisha yangu yakawa haya tu hadi nahitimu kidato cha 4. Sikuwahi kukanyaga nyumbani kabisa. Ila hata mimi niliona afadhali, maana huko nilikuwa maisha yenye amani zaidi ya nyumbani. Tulipomaliza mitihani sasa nitakiwa kurudi nyumbani kwenye familia yangu. Baba alikuja kunichukua. Nilikuwa binti mkubwa sasa tena najitambua. Ila huyu baba bado hakuacha kunijali. Nilimwaga Madam Pendo huku machozi yakinitoka, maana nilimzoea sana kwa hapa shuleni. Kwa sababu alikuwa kama mzazi wangu, yani alikuwa kama mama kwangu. Alinihudumia na kunilea vyema. Nitamani hata ningebaki moja kwa moja kwenye maisha ya huyo mwalimu. Ila ndo niliondoka na baba. Njia nzima alikuwa anamuuliza baba kuhusu ndugu zangu. Wapo salama kabisa, hata wao watafurahi sana kukuona. Hiyo ni habari njema baba. Vipi mama anaendeleaje? Hajambo, ila aishi nyumbani kwa sasa, airudi kwenye nyumba yake, utamkuta mama yako mwingine. Nikashangaa kidogo na kumuuliza baba, mama mwingine yupi? Baba akaniambia mke wangu wa kwanza, mama yao akina Peter ndio nimerudiana naye, yupo nyumbani. Ni mama mzuri sana kwa hakika, utampenda sana. Nilitulia tu kimya, maana bado nilikuwa na mgogoro wa nafsi. Ni mama yupi aliyemuua mama yangu? Ni huyu mama yao akina Peter au yule mama alikuwa akinitesa? Sikupata jibu kabisa, ila tuliendelea safari pamoja na baba. Tulifika nyumbani pamoja na baba na nikaona ndugu zangu ambao walinipokea. Ila ni kawaida sana, kama vile nimekuwa nao hapa siku zote. Ila alikuja mama na kunipokea kwa bashasha sana, kama anifahamu, huku akisema, wao, kumbe Judy ndo mrembo hivi. Hadi raha jamani, hongera kwa kumaliza kidato cha 4 Judy. Nilishukuru na kumsalimia, kisha baba akanitambulisha kwake. Huu ndiye mke wangu wa kwanza, kwa hiyo ndo mama yenu hapa kwenye hii familia. Nikamwambia nashukuru kumfahamu. Huyu mama alinihudumia. Yaani hadi nilishangaa kwa kweli. Yaani kama mtu ananifahamu sana. Leo nilitengewa hadi chakula, nilikula kwa furaha kwa kweli na kwenda kuoga kisha nikapumzika. Mdogo wangu wa mwisho ambaye nilizoea ni wa mwisho kabla ya mtoto wa yule mama mwingine, ndiye nililala naye chumbani na kumuuliza, Linda, za hapa mdogo wangu? Za siku nyingi. Nzuri tu dada. Mama huwa anakuulizia sana. Unamaanisha mama yako? Ndiyo, huwa anakuulizia. Kwani huwa anakuja? Ndiyo, huwa anakuja kutusalimia mimi na kaka. Oh, sawa, kuna shida. Huwa anasemaje? Anakuulizia tu, nadhani akikuona atafurahi sana. Nikaguna tu. Yaani mama ambaye hakunipenda hata kidogo ndio afurahi kuniona. Nilitabasamu tu kisha tuliweza kulala. Kulipokucha nikaamka na kutoka chumbani. Ila nikakuta huyu mama ambaye ni mke wa kwanza wa baba ameshafanya usafi na kila kitu cha asubuhi kiasi kwamba nilijikuta nakosa cha kufanya. Nikaenda tu kuoga. Basi nilipokuwa nabadili nguo, mama alinigongea mlango na kusema kuwa kifungua kinywa tayari. Nilishangaa sana na kujisemea mwenyewe, naandaliwa kifungua kinywa kwa lipi? Sikuelewa kabisa. Nikatoka tu na kwenda kupata iko kifungua kinywa. Basi huyu mama akawa anaongea na mimi Kuniuliza baadhi ya maswali. Nasikia uliteseka sana. Ile shetani ilikutesa sana eh? Sasa kwangu nahitaji uishi kama upo paradiso. Ufurahie maisha. Mimi huwa sipendi kutesa kabisa watoto. Nikatabasamu tu huko nikimsikiliza. Mchana wa leo kuna kijana alifika hapo nyumbani ambapo mama aliniita, basi nikaenda sebleni na akanitambulisha kwa kijana aliyekuja. Judy, huyu kijana hapa anaitwa Dula, anatafuta mke wa kuoa. Ni kijana ambaye yuko vizuri sana na kazi yake nzuri na ana sehemu yake nzuri ya kuishi. Kisha akamwangalia huyu kijana na kumwambia, Dula, huyu ndio binti yangu mwenyewe, anaitwa Judy. Basi Dula akainuka na kunipa mkono wa kunisalimia huku akisema kuwa anafurahi kunifahamu. Baada ya hapa nilitoka na kumwacha mama akiendelea maongezi na Dula. Leo nikiwa sina habari chumbani, nikasikia vigelegele sebleni. Sikujua kuna nini, ila mdogo wangu alikuja kuniita. Basi nilitoka chumbani na kwenda sebleni. Ila nilipofika sebleni vigelegele vizidi, ambapo mama alisema, mwali wenu huyu hapa jamani. Vigelegele zaidi vikaendelea, ila mimi sikuelewa chochote kile. Mpenzi msikilizaji, najua nao natamani kuendelea na simulizi hii, ila kwa leo tuishie hapa. Naomba tuungane katika sehemu inayofuata ili kujua kipi kiliendelea. Hivi vigelegele vya Judith ni vipi? Je, mateso yanaanza upya kwake ama ndio yameisha? Mimi na wewe hatujui. Siri hii ipo kwenye maandishi. Simulizi Club, elimu na burudani. Ulikuwa nami Malkia. Naomba uwe nami pia mwanzo mpaka tamati mwa simulizi hii. Nitafurahi sana nikitamatisha simulizi hii nikiwa na wewe mpenzi msikilizaji. Asante kwa sikio lako.